Yote kwa yote jamani, ukiamua kuacha umalaya inawezekana. Yaani katika mambo ambayo pia ninaamini kwa asilimia kubwa sana inawezekana mtu kubadilika, basi kwa mtoto wa kiume kuacha ugoni, kwa mtoto wa kike kuacha umalaya. Sasa kama Gigy Money ameweza kutoka kwenye sehemu moja na kwenda kwenye sehemu nyingine, wewe ni nani? Tunafahamu vilivyo kabisa taarifa, data, lakini pia na yale ambayo ameweza kuyafanya Gigy Money ni mengi sana. Tukianza kufumbua baadhi ya mafaili, basi kiuhalisia tutakuwa tunakumbushana pia kwa yale ambayo kiuhalisia si vyema kuweza kukumbushana. Na kukumbusha jambo moja tu ambalo lilisha kumtokea Gigy Money ni video connection akiwa anafanya mapenzi, na nafikiri kabisa kama ilikuwa ni video connection ambayo ilimpelekea mpaka Gigy Money kutamani kujinyonga. Kiuhalisia inauma sana, yani video za faragha ambazo zimekuwa zikivuja. Na ukiachana pia na hivyo ni kwamba Gigy Money amechafua wasanii wengi kinoma noma. Yani kama tunaweka listi ya haraka haraka, basi wanaume zaidi ya 15 ambao wapo kwenye industry Gigy Money ameshapita nao, lakini mpaka imefikia hatua anakiri yeye mwenyewe kwamba kwa sasa amebadilika, ni mke wa mtu, inabidi mheshimu mume wake na inabidi pia ajiheshimu. Sasa hebu nikusomee ujumbe ambao aliuandika dada yetu Gigy Money kama nadhiri, na ameamua kuwaambia mashabiki kwamba inawezekana kubadilika. Sasa hebu nisikiliza kwa makini, ninukuu huu ujumbe ambao ameweza kuandika dada yetu Gigy Money, then utanielewa kabisa nini na kimaanisha na nini ambacho ameweza kukimaanisha dada yetu Gigy Money, ambaye kwa sasa ni mke wa mtu, mke halali kabisa wa kaka yetu Licktone. Yani umri mdogo Licktone, lakini ameweza na amefanikisha kuweza kumbadilisha dada yetu Gigy Money. Yani kiuhalisia watu ambao tuliwapa heshima na tuliwapa pia nafasi ya kumbadilisha Gigy Money wameshindwa, lakini Licktone ameweza. Kwa hiyo kama ni maua, acha kijana tumpe maua yake. Kijana mtoto 2000 ameweza kumbadilisha Gigy Money. Sasa ujumbe uko hivi wa Gigy Money katika mtandao wa Instagram, aliandika kama ifuatavyo: Maisha yamenifundisha kitu kikubwa sana. Mtu anaweza kubadilika. Mimi mwenyewe najua sikuwa hivi nilivyo leo. Nilikuwa na mapungufu yangu, makosa yangu na njia zangu ambazo pengine hazikuwa sahihi, lakini Mungu ni mkubwa, anapogusa moyo wa mtu kila kitu kinaweza kubadilika. Leo ninasimama nikijua wazi kwamba si kwa nguvu zangu bali kwa rehema na uongozi wa Mungu. Nataka kusema kitu kwa unyenyekevu kabisa. Ndoa sio riski anayopata kila mtu, ni baraka maalumu, na mimi namshukuru Mungu kwa kunibariki na zawadi hii. Nitajitahidi kuitunza, kuiheshimu ndoa yangu, kumheshimu mume wangu na kuilinda familia yangu kwa nguvu zote. At Licktone akamtagi mume wake wa halali kabisa huba lake, na akamalizia kama ifuatavyo: kwa yeyote anayepitia changamoto au anayejiona hawezi kubadilika, tambua tu Mungu bado yupo nyuma ya pazia la maisha yako. Akiamua kukuinua hakuna anayeweza kuzuia. Akaweka ile emoji ya kushukuru. Lakini pia kumalizia na tusisahau kutazama Zamaradi TV channel 413 on Azam TV. Dressing by Nora Kocha, Kanzu Kanzu Mali, makeup by Shams Saloon. Of course nafikiri watu wengi sana wanaweza kujifunza kwa wepesi sana kwa kupitia mabadiliko ya dada yetu Gigy Money, licha pia ya watu wengine wanakwambia tumpe muda, huenda haya ni maneno tu ambayo ameamua kuyaweka kwa sababu tayari labda amebadilisha dini, ameingia kwenye ndoa, kwa hiyo huenda zikawa ni propaganda tu za hapa na pale. So tumsikilizie, lakini pia tuendelee kumwombea dada yetu Gigy Money kama kaamua kubadilika, maanake pia inabidi iwe hivyo na iwe hivyo. Kama waliweza kubadilika kina Snura, maanake leo hii nazungumzia Snura ni mwanamke ambaye kwanza kwa sasa na kwa muda huu ni miongoni mwa wanawake na mastaa ambao waliwahi kufanya vitu vingi sana ambavyo havikuwa vizuri, lakini leo hii ni ustazati ambaye kiuhalisia.